Naam, karibu kwenye somo hili fupi ambalo nitajaribu kufundisha japo kwa uchache, japo kwa kifupi, Qurani ni maneno ya nani ili uweze kuifahamu, kwa sababu siku mbili tatu ambazo zimepita nimekuwa nikijaribu kukupa msingi wa maisha yalivyokuwa Uarabuni kabla ya Muhammad kuzaliwa mwaka ule wa 570, mwaka unaojulikana kama mwaka wa ndovu, na maisha yalivyokuwa. Leo ningependa niangazie Qurani kama Qurani na kidogo niweze nikakupa msingi wa kitabu hiki. Waislamu kwa imani yao wanaamini na wamekuwa wakitusawishi Wakristo tuamini kwamba Qurani ni kitabu cha mwisho, ni ufunuo wa mwisho ulioshuka kutoka kwa Mungu baada ya Taurati, Zaburi, Injili na vitabu vya Ibrahimu. Hivi vitabu vya Ibrahimu bado sivifahamu, lakini ni imani ya Kiislamu. Sasa baada ya kusikia hoja kama hizi, mimi kama Mkristo nimefanya jitihada za kuweza kufahamu, kwa sababu Methali sura ile ya 14 aya 15, maandiko yanasema kwamba mpumbavu huamini kila neno, bali mwenye busara uchunguza. Hapo ni vizuri tuweze kuchunguza maandiko, na tutachunguza tu baada ya kuyasoma. Hivi nini maana ya Qur'ani? Kwa sababu Qur'ani ndio msingi wa Uislamu. Na neno Qur'ani lina maana tatu kubwa. Maana ya kwanza ya neno Qur'ani ni maneno yenye kusomwa, yani ni kisomo chenye kukariri. Maana ya pili ya neno Qur'ani kama lilivyotumika ni Furkan, na Furkan maana yake ni kipambanuo, kipambanuo baina ya kweli na uongo au batili. Hivyo hii ndiyo maana ya pili ya neno Qur'an. Lakini vile vile Qur'ani inakuja kwa maana ya msahafu au jumla ya makaratasi yale yakikusanywa pamoja, tunasema mtu hunayo Qur'ani. Lakini neno la Kiarabu linalojumlisha yale neno la Kiswahili Qur'ani linatokana na shina qara, qara likiwa na maana ya kusoma au kukariri. Lakini vile vile Qur'ani imeitwa tanzil kwenye yani uteremsho, kwenye sura ile ya 26 aya ya 192. Sasa ndani ya Qur'ani kama Qur'ani, najaribu kuiangalia Qur'ani yangu hapa ili nikuonyeshe msikilizaji, ndani ya Qur'ani kuna migawanyiko ambayo ni muhimu kuweza kuifahamu. Kuna sura kwa Kiingereza tunaweza tukasema ni chapters. Kuna sura 114 ni Qur'ani ambayo inatumika kwenye ulimwengu wa Kiislamu sasa hivi. Na tutakuja kuichunguza, je, ilikuwepo tangia mwanzo kwa namna tunavyojua leo? Lakini Qur'ani kama ilivyo leo, kama tunavyoifahamu leo hii, ina jumla ya sura au chapters 114. Ina verses, ina aya ambazo ni 6236 verses 6236, 236. Zina herufi 322,373, yani 322,373. Hizi ndizo herufi zilivyo. Ina maneno ya kutamkika 76,400. Na hii Qur'ani imegawanyika katika juzuu 30. Na hizi juzuu 30 hasa zinamwezesha hata Muislamu kuweza kuisoma Qur'ani kwa kifupi, hata wakati ule wa Ramadhani juzuu moja moja, basi anakuwa amekwisha kuimaliza. Kwa tafsiri ya Kiswahili ina aya zenye mabano, aya ambazo zimetiwa mabano 4496, na ina aya ambazo hazijatiwa mabano 1740. Kwa hivyo huu ni msingi tu nakupa kidogo. Kwa hivyo utagundua kwamba Qur'ani ni kitabu kidogo kidogo hata kuliko Zaburi, kwa sababu Zaburi ina sura 150, Qur'ani ina sura 114. Ndio maana utasikia mtu anakuambia bwana, mimi ni hafidhul Qur'ani, mimi nimehifadhi Qur'ani, lakini ni kitabu kidogo sana ukilinganisha na hata Zaburi. Sasa utapata kuna watu ambao wamefanya uchambuzi zaidi wa kwamba ndani ya Qur'ani kuna alifu ngapi, kuna be ngapi, kuna nukta ngapi ngapi, yani unaweza ukakwenda kule, lakini ndani ya muda huu ningependa tu kuweza kuchunguza madai na dhana za Kiislamu kuhusu Qur'ani. Na je, Qur'ani hii tulionao leo hii imebaki jinsi ilivyoteremshwa kwa Muhammad? Je, ni jinsi ilivyo? Kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu, sura ya kwanza, wanachuoni wengi wa Kiislamu wameshindwa kukubaliana. Je, sura ya kwanza ni sura ya 96 au ni sura ya 74? Hapo kuna sintofahamu hapo, lakini wanachuoni wengi watakwambia kwamba sura ya kwanza kabisa, maneno ya kwanza kuteremka ndani ya Qur'ani ni ile sura ya 96, na Qur'ani imeanza kuteremshwa usiku ambao unaitwa Lailatul Qadr, usiku wa nguvu, usiku wa Ramadhani, Muhammad alipokuwa kwenye jabali karibu na Maka. Hapo hii sura ya kwanza ni 96, japo haijawekwa kwenye mwanzoni huko, na nitakuja kuzungumzia kwa sababu gani haijawekwa mwanzoni. Vile vile haijulikani haswa aya ya mwisho ni hipi, lakini wanachuoni wengi wanasadiki kwamba maneno ya mwisho kabisa kwenye Qur'ani kuteremshwa ni katika sura ya 5 aya yake ya 3, kipengele ambacho kinasema leo nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu huwe dini yenu. Hiyo ni sura ya pili, ni sura ya 5 aya ya 3. Na wanasema baada ya Muhammad kusema maneno haya ama kuteremshiwa aya hii, basi akaishi kwa siku 81 au 82 akafa. Muhammad amekufa ule mwaka wa 632 baada ya Yesu kuwa ameondoka duniani. Kuna aya nyingine ambayo vile vile imezungumziwa kwamba ni miongoni mwa aya za mwisho mwisho, nayo ni katika sura ya pili aya ya 281, aya ambayo inasema nukuu, na iogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Mwenyezi Mungu, kisha viumbe wote watalipwa kwa ukamilifu yote walioyachuma na hawatadhulumiwa. Baada ya aya hii vile vile wanachuoni wa Kiislamu wanasema kwamba siku 21 baadaye Muhammad akafa. Kwa hivyo nimetangulia kusema kwamba usiku Muhammad alipokuwa kama miaka 40 hivi, vitabu vingine vinasema kuanzia miaka 38, Muhammad alikuwa na mazoea ya kuenda pangoni, na huku pangoni alikuwa akifanya ibada. Sasa hii ibada aliyokuwa akifanya Muhammad hatuwezi tukayakinisha kwamba ilikuwa ni kwa msingi wa vitabu gani, kwa msingi wa imani gani, kwa sababu nyakati hizi zilikuwa ni za nyakati zinaitwa wakati jahiliya, ni wakati wa ujinga, wakati wa ujahilia. Sasa ni vizuri umuulize Muislamu, na nauliza ndugu Muislamu naye msikiliza, Muhammad pangoni alikuwa anafanya ibada hii kwa msingi wa kitabu gani, kwa msingi au mwongozo wa nani? Sababu inasemekana alikuwa kipindi hiki hajashukiwa na uongozi kutoka kwa Mungu. Na kwa mujibu wa 93 Qur'ani, inasema kwamba tulikupata ulikuwa umepotea dharan, ulikuwa umepotea tukakuongoza. Kwa hivyo Muhammad kipindi hiki alikuwa amepotea. Lakini tunaambiwa kwamba usiku wa Ramadhani, usiku huo hujulikani ni usiku gani.
Usiku mmoja Muhammad akiwa pangoni alitokewa na kiumbe. Huyu kiumbe kikamminya Muhammad, na kwa maneno yake Muhammad mwenyewe nitanukuu baadaye anasema nini. Kwa hivyo Qurani basi ikaanzwa kushushwa katika moyo wa Muhammad. Sura ya pili aya yake ya 97 inasema kwamba hanayemfanyia ushinde Jibrili hana kosa Jibrili. Huyu Jibrili aliyekuwa ni adui wa Jibrili ndiye aliyeteremsha Qurani moyoni mwako, ikizungumza na Muhammad. Sasa naomba tuweze kuchunguza jambo hili kuanzia huu mwaka wa 610 mpaka 632 ambapo Muhammad amekufa, ndipo aliposemekana kwamba aliletewa ufunuo. Aliletewa ufunuo kwa namna gani? Wanachuoni wa Kiislamu wanatuambia kuna mbinu tano, takriban kama mbinu tano hivi ambazo Muhammad alikuwa akipata ufunuo kwazo. Jambo la kwanza kwamba malaika Jibrili au Gabrieli alikuja kwake kwa kishindo kama kengele hivi. Yaani Muhammad alikuwa anasikia makengele hivi. Hapo kwa njia hivyo alikuwa anapata ufunuo, wani wahai unateremka kwake. Ni mafundisho ya Kiislamu. Njia ya pili ambapo Muhammad alikuwa akipokea ufunuo, tunaambiwa kwamba yalitiwa mawazo moyoni mwake. Muhammad akapata yale mawazo, basi akajua hivyo, kwa njia hiyo anapokea wahai. Jambo ya tatu ni kwamba malaika Jibrili alikuja kwake kwa sura ya binadamu, alijimidhirisha kwake kwa sura ya binadamu. Takriban kuna wakati mmoja Muhammad alikuwa ameketi na maswahaba zake, wanafunzi wake walikuwa pamoja. Akaja mtu mmoja alikuwa amevaa vizuri kama bedui vizuri, wakazungumza, akamwambia Muhammad awafundishe watu dini. Baada ya yule mtu kuondoka, Muhammad akauliza, mnajua huyo alikuwa ni nani? Wakasema, huyo bila shaka anafanana jamaa mmoja alikuwa jina lake anaitwa Dihya. Basi Muhammad akamwambia hapana, huyo alikuwa ni Jibril. Hapo Jibril wakati mwingine alikuja kwa sura ya binadamu, kama vile Qur'ani sura ya 19 inasema alipojidhihirisha kwa Mariamu, vile vile alijidhihirisha kwa sura ya mwanadamu aliye kamili. Jambo ama namna ya nne tunaambiwa alivyokuwa akipata Muhammad wahai ni kwamba malaika alikuja kwake katika usingizi wake. Muhammad alipokuwa amelala, basi alipata kwa namna hiyo aliweza kupata ufunuo. Namna ya tano, kuna baadhi ya Waislamu wanachuoni ambao wanasema kwamba Allah alizungumza naye na Muhammad kwenye usingizi wake, ama hata katika ile usiku wa Miraji, ni kwamba inaaminika kwamba Muhammad aliyeisikia sauti ya Allah japo kwa nyuma ya pazia. Kwa hivyo kuna namna nyingi ambavyo tunaambiwa kwamba Muhammad aliweza kupata ufunuo. Lakini jambo la kusikitisha sana ni kwamba kipindi hiki ambacho Muhammad alipokuwa akipata wahai, tunaambiwa kwamba alikuwa akitokwa povu na alikuwa na nguruma kama ngamia. Haya ni maneno ambayo tunayasoma kwenye vitabu mbalimbali vya Kiislamu, na nitanukuu baadhi ya vitabu hivi ili ndugu yangu nawe uweze ukachunguza. Muhammad alionekana kama mtu asiyefahamu. Alizungumza maneno bila kujitambua kipindi hiki ambapo heti wahai unamshukia. Muhammad mwenyewe alipoulizwa ufunuo unakujia unavyokuja kwako, wahai unavyokuja kwako unakuja kivipi? Muhammad alisema hivi, na naomba kumnukuu. Anasema, baadhi ya wakati unijia kama jumla ya makengele yanalia makengele kwa makelele makali, na hivyo ndiyo shida kwangu, basi mpaka huziba masikio yangu na mara nikafahamu niliyokuwa naambiwa. Na wakati mwingine anajimithilisha malaika Jibrili kwa sura ya mtu, na mara nafahamu aliyosema. Pia Muhammad anasema katika hadithi nyingine hapa, na naomba kuinukuu, anasema ufunuo ulimjia mfano wa mlio wa makengele uliokuwa na kishindo.
Hapo alivahana na yule malaika mpaka paji la uso likamiminika jasho kama jasho ya siku ya joto. Na kama alikuwa amempanda mnyama, ule mnyama alipiga magoti kwa uzito wake. Yaani Muhammad alipokuwa akipokea ufunuo, basi alikuwa anakaa anapokea uzito wa ajabu. Siku moja inasemekana sahaba mmoja anaelezea kwamba alikuwa Muhammad amejiwa na ufunuo na paja lake la mguu likaguza, likamkalia huyu kijana ambaye anaitwa Zaid. Basi halikuwa hajaisikia uzito wa namna hiyo, yani kiasi kwamba paja lake Zaidi likakaribia kuvunjika kwa ule uzito. Hivyo ndivyo Muhammad tunaambiwa alivyokuwa akipokea ujumbe. Nimalize tu kwa tukio la Muhammad alivyoanza kupokea ufunuo. Inasemekana Muhammad mwana wa Abdallah na Amina, usiku wa Ramadhani, na ilikuwa ni siku ya Jumatatu, yamkini kama tarehe 21. Hii inawafikiana sawasawa na tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 610 baada ya Yesu Kristo. Wakati huu Muhammad alikuwa ni wa umri wa miaka 40, miezi 6 na siku 12 kwa mwenendo wa mwezi 3 na siku 22. Wengine kwa baadhi ya wanachuoni wanasema ilikuwa ni mwaka wa 39 na miezi 3 na siku 22 kwa mwenendo wa jua. Na kuna baadhi ya Waislamu ambao wamesema kwamba ilikuwa ni siku ya 7 au siku ya 17 ya Ramadhani. Kama nilivyosema tangia juzi ni kwamba wanachuoni wa Kiislamu wamehitilafiana kwa sababu mwandishi wa kwanza kabisa kutueleza maisha ya Muhammad ni Ibn Ishaq, na anakuja kuandika maneno hayo takriban miaka 120 baada ya kuwa amekufa. Na kazi zake Ibn Ishaq ambaye kazi yake ni ambaye alikuja kuboresha kazi ya Ibn Ishaq. Kwa hivyo ndio utapata kwamba wanachuoni wa Kiislamu wamehitilafiana sana katika mambo ya tarehe na masala kama hayo. Lakini basi iwe na diwalo, tunaambiwa kwamba usiku huu wa Lailatul Qadri, usiku ambapo Muhammad alikuwa akifanya ibada mapangoni, kuna huyu kiumbe kilimshukia na hiki kiumbe kikamwamrisha asome, kamwambia soma, ikra. Muhammad akamjibu, mi sijui kusoma. Na unaweza ukasoma maneno haya katika kitabu cha maisha ya Mtume kilichoandikwa na Sheikh Sari al-Farsi ukurasa wa 16 na 17. Muhammad akamwambia sijui kusoma, sijapata kusoma. Kile kiumbe kikambana hadi asiweze kuvumilia. Kisha akamwachilia na akamwambia soma. Muhammad akajibu vile vile, sijui kusoma, mimi si msomaji. Kikambana mara ya tatu mpaka Muhammad akaonekana kwamba atakufa kwa vile alivyokuwa amebanwa. Na kila kiumbe kikamwambia iqra bismi rabbik, yani soma kwa jina la Mola wako. Muhammad na yeye vile vile akayarudia yale yale maneno kwamba iqra bismi rabbik, iqra bismi rabbik ladhi khalaqa insan, na akamalizia ile aya kuanzia sura ya kwanza mpaka aya ya 5 pale. Kwa hivyo yule kiumbe kikawa kina Muhammad akawa anarudia yale maneno kama vile ile kiumbe kilivyosoma. Basi kwa kusema hivyo yule kiumbe akamwachilia. Tunaambiwa mara yule kiumbe akaondoka machoni kwake asimuone ameondoka wapi. Muhammad akatamka kwake oma anayeoma, kwa sababu yule kiumbe hakujitambulisha kwake. Kile kiumbe hakisema mimi ni malaika, kimembana tu Muhammad kikamwambia soma. Muhammad akaondoka pale, anakimbia kwa mke wake kwa hofu, asema nifunike, nifunike. Wakamfunika maguo. Basi ile hofu ilipomwachia, ile homa ilipomwachia, akamweleza mke wake yale mambo yaliyompata.
Anamwambia mke wake, nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani na kunizuga na kuniharibu akili. Mke wake akamdakisha akamwambia, usihofu mume wangu, hayo hayatakupata. Wewe unasaidia maskini, wewe unafanya hiki na kile, basi furahi mwanangu, naona wewe ushakuwa mtume. Utume huo chumbani. Yule dada Bibi Khadija alikuwa na jamaa wake, ambaye jamaa yake huyu alikuwa ni mzee na alikuwa amewahi kuingia katika dini ya Kikristo. Basi akaondoka akakwenda kwa yule jamaa, jina lake ni Waraka bin Naufal bin Asad. Basi huyu Waraka bin Naufal bin Asad bin Abdul Uzza ndiye aliyemsikiliza Muhammad baada ya kwamba Muhammad amemwelezea kile kisa kilichompata pangoni. Yule Waraka baada ya kumsikiliza akamwambia Muhammad, huyo aliyekutokea ni Namus. Katumia neno Namus. Ni Namus au ni mjumbe ambaye alimtokea Musa na akamtokea Isa. Basi wewe Muhammad jibashirie kuwa wewe ni mtume wa umma huu. Haya maneno unaweza ukayasoma katika kitabu cha Mkweli Mwaminifu. Mkweli Mwaminifu, juzuu ile ya kwanza na ya pili, ukurasa wa 14. Vile vile unaweza ukasoma maneno haya katika kitabu cha maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 16 na 17. Sahihi Bukhari juzuu ya 3 ama volume 3 hadithi ya namba 601. Vile vile katika juzuu ya 4 ama volume 4 hadithi ya 442, na vile vile kitabu Al-Rahiq Al-Maktum, kitabu Al-Rahiq Al-Maktum, The Sealed Nectar, ukurasa wa 100 hadi 106. Hivi ni vitabu tu ambavyo nimevinukuu katika kukuelezea haya ambayo nimekuwa nikikuelezea. Kwa hivyo ameeleza kwamba akamwambia huyu aliyekutokea ni Namus. Katika aya za awali, miaka 10 ya awali Muhammad akiwa Maka hakulitumia neno Jibrili. Hakujua kile kilichomtokea ni kiumbe gani. Alikiita Namus, akasema ni Ruhul Kudus, lakini hakutumia neno Jibril. Neno Jibril limekuja kushamiri kipindi cha Madina, Yathrib, na ni neno ambalo linatokana na asili ya Kiebrania. Muhammad hakujua kile kiumbe kilichomtokea ni Jibril, wala hakukiita Jibril. Ili neno Jibril limetajwa kwenye Qur'ani katika aya mbili tu, sura ya pili aya ya 97, na aya hii ukiichunguza ni maneno ya Umar aliyokuja kuwaambia, na nitakuja kuelezea hilo baadaye. Sura ya pili ya 97 na vile vile katika sura ya 66 aya ya 4 kwamba hizi ndizo aya mbili ambazo tu zimemtaja Jibrili na Mikaili kwa jina, lakini nitakuja kuzungumza kwa hilo kwa mapana na marefu. Lakini kimsingi basi hatuoni kiumbe hiki kikimtolea Muhammad hofu ama kikimtolea salamu. Gabrieli alivyokuwa akiwatokea manabii na watumishi wa Mungu katika Biblia, kwanza alikuwa na watoa hofu. Alikuwa anajitambulisha, anamwambia babake na Yohana, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, usihofu. Anamwambia Danieli, mimi ni Gabrieli. Lakini huyu kiumbe ni kiumbe wa ajabu sana. Ameminya Muhammad, anamwambia Muhammad soma, kwani hakujua kwamba ni Muhammad hajui kusoma? Sababu tumesema kwamba Muhammad kama mabedui wenzake hakuwa anajua kusoma. Kipindi hiki hakukuwa na watu wasomi katika mji wa Maka. Kulikuwa na watu wanne tu ambao walikuwa wanajua kusoma, na wanne kati yao kulikuwa na watu sita za zamani waliokuwa wanajua kusoma, na wanne kati yao wakasilimu kama Umar na Abubakari, wakawa ni waandishi wa wahai. Lakini Muhammad mwenyewe kama Muhammad alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Hivyo hiki kiumbe kinapomwambia soma, iqra bismi rabbik, sasa utashangaa, kwani Mungu alikuwa mjui Muhammad hajui kusoma? Hivyo kimsingi hivi ndivyo Qur'ani ilivyoanza kuteremshwa.
Sasa baadaye katika kipindi cha pili, Mungu akitujalia, tutakuja kuiona Qur'ani jinsi ilivyoandikwa kwenye majani ya vikonyo vya mitende, yani ilikuwa ikiandikwa kwenye zile matawi ya mitende, ikaandikwa kwenye mawe meupe membamba, ikaandikwa kwenye ngozi za wanyama ambazo zimetengenezwa kwa uzuri, ikaandikwa kwenye fupa ama mifupa hii ya wanyama, na baadhi ya hii Qur'ani ikawa imehifadhiwa katika mioyo ya watu. Hilo tutakuja kulizungumzia baadaye, lakini kwa sasa nimetaka tu nikueleze Qur'ani jinsi Muhammad alivyoanza kuipokea, na nimesema alivyokuwa akiteremshiwa wahyi, alikuwa akitokwa na pofu, alikuwa kichwa kinamuuma, mpaka wakati mwingine tunaambiwa ilibidi aoshe kichwa chake kwa maji ya ena. Hivi ndivyo Muhammad alivyokuwa akipokea ufunuo. Sasa wewe msikilizaji, kama Mkristo unaweza ukalinganisha, je, kwenye Biblia kuna mtume au nabii ambaye alikuwa akipokea ufunuo kwa mtindo wa taratibu hii? Je, kando na Muhammad kuna mwingine ambaye unajua alipokea ufunuo kwa mtindo huu? Muhammad mwenyewe anasema pale pangoni anahofia nafsi yake kuchezewa na mashetani, na haya ni maneno yake mwenyewe. Kitabu cha mwisho ambacho ningependa ukitafute na unaweza ukakipata ukiwa mjini Mombasa, ukiwa unaweza ukakipata kitabu hiki katika vitabu vya katika maduka ya Kiislamu. Ukiwa mjini Dar es Salaam unaweza ukavipata, Bujumbura unaweza ukavipata. Na katika kitabu moja hapo ya vitabu maisha Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe, ukurasa wa 12, Muhammad ananakiliwa akisema vizuri kabisa kwamba yeye anahofia nafsi yake kuchezewa na mashetani na kumzuga na kumharibu akili. Mke wake anamtoa hofu. Kwa mujibu wa kitabu cha Al-Rahiq Al-Maktum, na hiki ndio kimechapishwa na kutangazwa na chuo kikuu cha Madina, anasema kile kiumbe kilichomtokea kimeitwa Namus, na anasema kwamba neno Jibril halikutumika mpaka kipindi cha Madina baadaye kabisa. Basi Mungu kubariki, wabillahi tawfik. Bwana hawe pamoja nawe. Tutazidi kuzungumza katika sehemu ya pili.